Anatakiwa na aibu kidogo at least.
Kwa nini? Kwa nini uwe nayo? Yaani usipokuwa na aibu inakuwaje? I'm just asking. Unajua si wengine ndio hivyo tena. Zilishaenda zake.
Mwanamke yani kama watu wanavyosemaga sijui mwanamke stara sijui. Yani mwanamke unatakiwa at least uwe na aibu hata ya uongo uongo, hata ya kuwaongopea watu.
Wanasemaga mwanamke hata kwenye mapenzi unatakiwa uwe na aibu kidogo. Ushawahi kulisikia?
Mm?
Wanasemaga mwanamke hata kwenye mapenzi unatakiwa uwe na aibu. Hujawahi kulisikia hiyo?
Sijawahi. Mm.
Sisi kuna namna unaambiwa ukikaa na mpenzi wako kuna jicho fulani unatakiwa umwangalie. Sio unamtumbulia macho kama samaki. Yaani ndio hivyo ninavyomaanisha.
Sasa ndo macho yangu amnioni yafanyeje? Ni yafanyeje?
Sasa ndio mjue aibu ina maana. Yaani huwezi kuwa umekaa na mwanaume unamwangalia tu hivi. Yaani upepe.
Eh.
Maya atakuwa anajua. Hebu tuambie kidogo.
Ile pia inasaidia kuleta hamu ya tendo.
Hatukusikii, sogea hapo. Kido ameshangaa kusaidia kuleta hamu ya tendo. Mpe, mpe, mpe. Ikoje hiyo?
Ukiwa na boyfriend wako yani ukaa una ile yani aibu kidogo hata kama wewe una yani ni umechangamka sana mcharuko, lakini at least ukiwa na mwanaume wako unajifanyisha hata kama kidogo. Yani
Kwamba una aibu.
sio tena wewe ndo unaonekana sijui ndo mtoto wa Buza sijui wapi huko umechangamka kama vile.
Safari yangu ni ndefu. Upande huo.
Mungu akuonekanie Mungu.
Yaani nje ya kuja tuna supplements za Bullet, hivi vingine vyote inabidi nianze kuchukua kozi ndogo ndogo.
Walai, ndio maana kuna watu kama wakina Maya anakwambia. Unatakiwa ufanyeje Maya? Hebu tuelekeze deep kwa sababu kuna mimi na Kido, kuna mwingine anasikiliza ambaye yani kwenye swala hilo ni sifuri kabisa. Kweli yani mimi sikumbuki mara mwisho nilikuwa na aibu lini tena ninavyojuaga kukaza.
Kukaza inatokea. Yani tena yani hasa kwa mimi ndo kwa kukaza ndo naweza nikasema naongoza.
Yaani hivyo ndo unakuwa unakaza.
Unakazaje yani? Wewe
Yani yani mimi kwa yani mimi ndo maana nilivyoanza hapa kipindi nilisema mimi sio sister du.
Mm. Okay. Okay.
Yani mimi sio sister du. Yani mimi
So unajua unavyoongea maneno yako na muonekano sasa hivi vinakataa kabisa.
hajakaza.
Yaani vinasema no, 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 no.
Definition yako ya kukaza ikoje?
Good question.
mimi mbabe sana. Ila waga na nikiwa na boyfriend wangu ubabe naweka pembeni kabisa.
Sasa umeona wewe angalau unalegeza. Sasa kuna wenzio sisi ni wababe hata ukiwa kwa boyfriend.
Labda ushamzoea.
Mimi unajua nishai kuachaga kwa sababu ya ubabe. Niliambiwa kabisa. Hata wewe ni mbabe sana. Yaani hivyo vinatokea. Vinatokea na vitu vinatokea. Ah bana, leo tunacheka sana. Definition ya kuwa sister du na kutokuwa sister du, natamani kujua hilo. Sister du, kwa nini unasema mimi sio sister du? Yaani mtu ambaye yuko sister du yukoje na mtu ambaye sio sister du yuko vipi?